Jumba la ghorofa nne lililoanguka jana usiku katika kaunti ya Murang'a, eneo la Jua Kali, na kufikia saa 3 usiku watu wanne walikuwa wameokolewa, ikiaminika watu 10 walikuwa wamekwama kwenye vifusi. Martin Mwaura yuko kule atujuze zaidi ni yapi ambayo yanatokea. Naelezwa kwamba taarifa ambazo zinatukujia ni kwamba watu zaidi bado wanaendelea kuokolewa kwenye jumba hili ambalo liliporomoka hiyo jana mwendo wa jioni. Watu wanne walikuwa wameokolewa usiku. Jumba lenyewe lilikuwa linajengwa katika eneo la Jua Kali. Tuwasikize maafisa wa usalama wanasema nini kuhusiana na tukio hili ambalo lilitokea jana jioni, ikiwa kuna watu ambao wameokolewa. Wale ambao walikuwa pale ndani ni watu ambao walikuwa wanajenga jumba lenyewe. Tusikize.
Kutoa kama watu wane wakiwa hai na tuna watu watatu ambao wamepoteza maisha yao, na tunahofia kwamba bado kuna watu ambao wako hapa ndani.
Any person that might have been involved in this act that led to loss of lives of innocent Kenyans shall be dealt with unequivocally according to the law.
We take disciplinary action against people who are in the Department of Planning. So far, we have removed the officer who was concerned in approving county building. He is no longer the planning officer in charge.